Tushinde. Pambana, pambana, pambana.
Linazo ananitukana, pesa dalaza macho tamia bado debana, chongo sina, mibaki mimi kama vina na ndugu jina wenge mastao na savevo China. Pesa imekuwa ndo dawa, pesa imekuwa ndo kawa, pesa umenacha singo hataki penzi umemchukua, pesa umefanya fanya delusho kwa aliye ua, pesa ndanipa moto gazabu kwa ukijua eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini, watu wanazini, eti pesa ndo nini, pesa nafanya mimi nitwe maskini, nitwe maskini, eti pesa ndo nini, pesa nafanya di watu wanazini.
Naume na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Lelelele kina baba dunia kweli
Profesa. Profesa. Profesa.
Ah. Oa vipi babu?
Dua.
Shokari.
Hivi ndo wewe?
Ah, ndo vipi? Harakati vipi?
Ah, sasa unajua kuna kitu mimi nilikuwa najifikiria. Njoo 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 babu.
Baridi. Eh?
Ah. Hey. Nisikilize babu. Oya. Wewe. Wewe. Tulia.
Vipi?
Wewe. Hey.
Unajua harakati za kujiweka sawa katika timing.
Hiyo inaitwa parking hiyo. Hiyo inaitwa parking.
Parking.
Naona ulikuwa unatafuta reverse, gear reverse kuja kukaa hapa.
Vipi na haraka unanichelewesha? Naenda hivi, kuna jamaa kanipigia simu hapo. Na mananasi kama 60 hivi.
Kama 60.
Nataka nikapige bei.
Unabidi sasa ukapige bei. Mimi nataka moja kwenye hayo.
Mananasi sio msimu wake huu.
So, sasa mimi naelewa nini?
Sio msimu wa mananasi huu.
Sasa sio msimama mananasi mara mananasi kakupigia simu wewe.
Jamaa amenipigia simu, mananasi ashafika, ndo naenda pale. Kama 60 hivi keri imejaa.
Ah! Oya, hayo yako haya. Sasa naomba nisikilize bwana, jambo hili moja. Babu, mimi nimekuja hapa, nimekuona huku, nimeona unatokea hivi.
Ndio.
Yaani huku na kuangalia. Nimetoka zangu hapo Mboi, hii miguu nilikuwa nasema nakufuata wewe, huu ujio ni wako.
Basi ofisini tutakutana.
Wewe sikiliza sasa. Wewe profesa.
Oh.
Profesa.
Huyu.
Wewe
Oh, una mchongo gani?
unaniachaje mimi mwanao hivi bwana?
Zungumza. Zungumza basi haraka haraka na haraka. Mananasi yale akichukua tu mtu mwingine basi.
Sio msimu wake. Simeelewa? Sio msimu wake. Sasa sikiliza, fanya hivi. Umeona hii miguu baba?
Msimu wake.
Hivyo hivyo.
Msimu wa mananasi.
Safi. Umeona sasa baba mdogo, toe focus.
Ah, okay.
Focus. Focus. Okay. Sasa hapa bwana mkubwa, mimi nimetoka hapa na kutafuta I need nini?
Happiness.
Ule msemo wako I need for happiness.
Happiness.
Happiness. Kwa hiyo baba, hapa huu ni taa nyekundu imewaka, tunahitaji msaada. Hasa mimi na akili yangu medula oblongata zinahitaji msaada kutoka kwako.
Ah, umefeli.
Eh?
Hapa sina hata shilingi. Hapa ndo naenda kupiga dili la mananasi. Ndo kidogo nipate ya Kaisari, kidogo ndo ningekupa. Sasa hapo unamwomba kifuvu damu.
Babu, yani wewe profesa, wewe Julia basi unaenda wapi babu?
Basi.
Mbona mtu una haraka, unawahi wapi?
Ah, lete mchongo.
Ah, babu nisikilize mimi hela wewe hicho kwa unaenda kuchukua shilingi ngapi? Usiende kuchukua mpunga huko.
Ah, ndefu. Ya Kaisari ndefu.
Ndefu eh? Basi ya Kaisari ndefu, mwa Kaisari mwachie Kaisari, hapa nipo Ngoswe, nakupa ya Ngoswe.
Ah, lete mchongo.
Taka dini. Sasa nisikilize, fanya hivi. Umeona hii miguu? Baba, umeona hii miguu? Hii nilikuwa nakuja kwako, hii miguu yote hii nataka nikupe wewe.
Oh, unauza hadi miguu kweli, hali mbaya. Baridi, oh, ukinipa hiyo hapo mimi naipeleka zangu huku Uturuki kule wananuanua vidole.
Ama hapa kweli mimi nitaelewana naye kweli yani.
Nini wananuanua watu kibao.
Yaani wewe baba mdogo, yani mimi nazungumzia masuala mengine afu unakuja kuzungumzia swala miguu kwenda kuuza, yani mimi nakwambia miguu kwamba hii miguu ina matatizo.
Unazungumzia nini?
Sawa? Hapa ilipo ina problem hii miguu. Na mimi hii problem katika akili yangu medula oblongata nimekaa nikaona hii miguu wa kuitibu ni mtu fulani. Kwa hiyo nataka nikukabidhi hii miguu wewe, pap, iwe yako uitengeneze unavyojua.
Unanichanganya bado, yani hapo bado unazunguka mbuyu.
Eh?
Wewe unataka nini? Sasa miguu mimi ninayo. Sasa ukinipa miguu mimi yani. Jamani. Ah, miguu mingine niona miguu minne.
Ai kweli kazi ipo. Yaani kweli niko na
Wewe shida yako nini? Twende kwenye point kuu, yani elezea matatizo yako haraka haraka.
point ni kwamba hata nikikuelezea matatizo sijui kama utanielewa, kwa maana hapa nimekuelezea miguu matatizo imeenda imerudi, na hapo umeshindwa kunielewa.
Miguu ina nini?
Babu. Okay, tunaenda na nadharia na vitendo. Umeona hii miguu hii? Nataka uifundishe iwe inanyoka. Yaani yakipiga.
Mazoezi. Sasa mimi nikufundishe miguu yangu yenyewe mimi imekufa. Umeona mimi miguu yangu mimi mwenyewe? Namtafuta mtu aninyooshe. Wewe umeona?
Eh? Ama?
Angalia.
Eh.
Wewe umenyoosha mfano.
Eh. Mtume.
Umeona ngoma?
Mtume.
Yaani hii haitulii sehemu moja.
Mtume. Mtume. Mtume.
Unaona?
Tulia babu. Mtume.
Unaona? Mimi safari ya dakika 10 naweza nikatumia 15, 20 au siku mbili.
Naona siku mbili. Siku mbili. Yaani kwa sababu wewe mpaka ufike pale umerudi hapa.
Muda. Ehe, kwanza wewe cha kufanya hapo kukusaidia.
Sasa mimi unanisaidiaje babu? Fanya tu mpango wa kunisaidia kwa sababu mimi sina happiness nyingine.
Kuna watu kibao YouTube.
Eh?
YouTube watu kibao wanafundisha.
Baba nimegoma. Nimegoma. Nimejaribu YouTube tutorial zote hapa baba imegoma. Kila aina tutorial, dakika za mwisho nilimpata mmoja Mjapani yule kidogo sasa nikasielewi. Nimekuja hadi Umakondeni kutafuta Kijapani, niliambiwa Umakondeni kuna Kijapani kilichopotea.
Sikia. Sikia sasa.
Tafuta. Mimi najua wewe ukosi watu, Profesa Alwatan.
Nimempata.
Umeona?
Nimempata. Wewe si unataka mambo ya ngumi ngumi na nini?
Baba ngumi mimi sitaki.
Mateke.
Nataka mateke. Yaani umeona Jet Li vile anavyorusha.
Sema ningempigia na nini? Sema yuko mbali. Yule angekusaidia yule Van Damme. Sema yuko mbali Damme.
Nani? Una masala naye?
Na Jackie Chan, Jet Li hao vijana wangu wadogo nini napiga piga nao story sometime YouTube.
Salute. Basi shughuli imeisha.
Wewe hapa unawapata wapi kaka? Hiyo hela unayo kwenda huko.
Hapo mimi sitaki hao kweli, naomba ni sana.
Kuna bwana mdogo fulani apigishanaga naye mwaka jana, sijui ile alikuwa anapigisha, sijui kama anapigisha mpaka leo.
Bwana mdogo
Jamaa fulani hivi. Babu fulani sijui.
yukoje? Mimi hapa raia hapa mimi najua.
Alikuwaga mnene zamani. Mimi niona naye mwaka jana.
Kwa mnene.
Sasa hivi mwembamba.
Sasa hivi mwembamba.
Ngozi imembana, mrefu hivi.
Nani Dangote au?
Anakaa pa Dangote. Pale kwa mzee Asmani pale, nyumba ile ndo anakaa.
Aliwaziri? Sio aliwaziri.
Amepanga pale. Mrefu hivi.
Fadhili Matola sio. Matola nimempiga mwenyewe sema baadaye.
Huyo. Wewe ukienda wewe kwa mzee pale Asmani si unapata pale.
Mnene ana nywele nywele hivi.
Huyo.
Okay, ndio nishamjua.
Pale si ukitoka kwangu njia ile ni moja kwa moja.
Kwa hapa okay, ndio hapa karibia na ule ukuta kuingia hali ya hewa ule.
Huyo.
Aha.
Na ndo anafundisha huko huko.
Ah.
Sasa zaidi muone.
Boy alikuwa wapi? Yaani katika watu ambao sema yule mwembamba yule. Profesa.
No, ndumila kweli.
Alwatan. Sasa
Ndumila kweli huku kaka. Huku kwenye live sio kwenye simu. Mimi nakuja. Hey.
baba una hakika naye hicho kiumbe kisije kanipiga piga mimi maswali. Yule una hakika naye kweli anaweza au?
Wewe nilokuambia?
Eh.
Wewe sasa ukamwangalie wewe. Mimi hajawahi kunifundisha wala nini.
Ila yule mwembamba mwanangu akienda wa yule si ndo Profesa!
Ila kweli.
Haina nani umesikia?
Oa.
Nikishinda nakupa milioni 300,000. Profesa! Oya. Oya Kida Makata. Oya Makata. Mama.
Karibu.
Asante mama la mama, mama mwenye miraba yake 7.
Mbona usemi na mama Kijacho uongeze?
Ana mama Kijacho. Sema mwanao kazidi offside.
Lazima azidi. Lazima azidi kiukweli.
Kaanza kukua mingapi hiyo? 4.
5.
Ndio maana 5 select.
5.
Vipi kwanza mama yake? Sasa achana nayo maswala. Sasa tufanye hivi.
Mshikaji yupo?
Mshikaji hayupo hapa, nimemtuma huko na kumetoka asubuhi hajarudi.
Hem, sikiliza. Wewe.
Ah, eti nakaa mimi tena jamani shemeji. Nilisahau.
Shemeji.
Karibu shemeji.
Shemeji, hichi kitu ulikikalia zangu wewe umekifunika. Unajua zile. Sasa fanya hivi. Mimi masuala ya kitu mimi sky kadi bwana, mimi nakaje kwenye mavigoda. Mimi bwana sky kwanza hapa, unajua zile hanga wanasemaga sky.
Ndio.
Sasa mimi bwana nilikuwa na issue moja hapa. Issue yangu mimi ni ndogo. Nilikuwa nataka wewe ulale maskini wa mke tajiri kupitia mumeo.
Shemeji ndo ndoto yangu hiyo.
Umo. Sasa sikiliza, cha msingi hapo niambie tu mwana yupo wapi, kwa sababu nimekuja na mchongo wenye dili pata huku. Aha.
Mshiti hayupo. Mshiti nimemtuma toka muda akanichukulia vitu na shanga mpaka sasa hivi hajaja toka asubuhi.
Toka asubuhi.
Ehe, toka asubuhi Mshiti nimwagiza akanichukulia minyama, mikuku, kwa mizima mizima, maukwaju hajaja Mshiti yani hajarudi mpaka saa hizi ndo namsubiria mimi.
Hii kweli kama fungu la kukosa ba mdogo. Yaani kwa nini unaniambia hujamu, yaani hapa hayupo yani jamaa.
Shemeji hayupo tena, afadhali wewe umefika. Jamani, Mungu ana makusudi yake. Shemeji, mimi nina njaa.
Je, zote zinazoea. Swala la njaa mimi nishakwambia nataka ulale maskini wa mke tajiri. Wewe uniambie tu ile lango, yule lango yuko wapi? Nikimpata tu ile lango Mr. K Kijiti, nikimpata tu mimi nimemaliza. Ela unakula, unaniomba kula huko ni
Shemeji yuko huko, nimemtuma mpaka sasa hizi hajarudi toka asubuhi. Nimemtuma akanunulie vitu vyote nilivyokutajia. Hajarudi mpaka sasa hivi, maskini ya Mungu Mshiti mume wangu.
koka kuacha yeye kutoka asubuhi huko. Yaani Mshiti ana akili gani? Usimama kijacho hivi.
Tena shemeji acha tu. Na mtoto anasumbua huyu, si ndo wa kwanza.
Kakuachaje hivyo? Yaani kukuacha. Ndio maana urafiki. Unajua chake changu changu changu. Nipe. Unataka kula nini mama? Mimi nipo kwa ajili ya watu kama hao.
Shemeji.
Ndio mimi hapa mwana mkavilondo mkavenyika shikalaboto boshi bwata pia lali kidevu paka chini mza kupula kupula kumwanga huko cha.
Yaani nyama shemeji kama nyama. Wewe shemeji. Shemeji. Nini sasa shemeji?
Unataka mate mama. Katoka kweli. Sinawi. Ehe mama. Twende. Taja unataka vitu vya bei gani?
Shemeji. Sawa, nataka nyama kilo 3 ya ng'ombe, nataka kuku 4 wazima wazima.
Ndio umepata
Mayai yale yatengenezwe vizuri shemeji yangu. Ukwaju, juisi, strawberry zile za Bakhresa ndo napendaga mwenzio. Alafu sasa ukiacha na kuna ubuyu shemeji, napenda udongo, napenda na maji yasiyo baridi, yale size ya kati. Alafu na machungwa shemeji, kuna machungwa yale yanauzaga 500 moja. Yote nataka. Shemeji. Mtoto huyo ndo anataka.
Unajua nini? Umemaliza kutaja hapo.
Shemeji bado. Bado shemeji yangu.
Sasa subiri kwanza. Hebu rudia tena, unataka vitu gani vile kwa sababu nilikuwa nisisikia.
Shemeji, nataka nyama ya ng'ombe, nataka kuku wazima wazima, nataka dumu la lita 20 ya maziwa, nataka ukwaju, nataka ubuyu, nataka machenza, nataka ndimu.
Ndio nyama imepata.
Alafu shemeji, kuna samaki wakubwa kubwa chumvi. Napenda wale shemeji. Shemeji.
Umenikumbusha. Usishangae shemeji. Umenikumbusha mamangu kipindi kile na mtoto mdogo yule pale mdogo wangu. Alikuwa anadai vitu hivyo hivyo yani. Okay.
Shemeji.
Come on.
Nini sasa?
Kaza hapa hamna kutoka kitu.
Kumbe tunaendana eh?
Alikuwa anadai hivyo hivyo kipindi cha mimba ya mdogo wangu.
Shemeji natema basi, ona mimate yanavyokuwa povu povu, basi nifanyie haraka haraka ukwaju vya haraka. Ila bado shemeji, bado shemeji. Alafu sasa shemeji, kuna harufu bado bado.
Kumbe bado
Kuna harufu nikiingia maduka makubwa makubwa nguo, kuna harufu naonaga inanukia. Ile nahisi inauzwa shemeji. Nenda kachukue. Ile harufu nikisikia tu
ile harufu inauzwa.
inauzwa shemeji, nenda. Alafu sasa shemeji, hata kama ukakuta ndege, napenda ndege shemeji, ndege inaepaa hivi.
Ndio.
Inaepaa. Shemeji kama zinauzwa kanichukulie.
Shemeji. Kuna dadeke hapo hujanikaribisha mpaka sasa hivi. Sasa sikiliza, fanya hivi. Cha msingi nikaribishe bwana, cha msingi sasa shemeji.
Karibu hapa shemeji.
Mimi mabidude ya sky bwana. Sky bwana, haya madude mimi sky kai. Sasa sikiliza, fa msingi fanya hivi kwa vile umenikumbusha mama yangu, yaani umenikumbusha kitambo. Sasa leo unakula unashiba. Nimekwambia wewe na huyo na ule takataka itakayokuja huko, itakuja naye nakula.
Shemeji, mashemeji kama nyinyi nawapenda mimi nyie. Nawapendeni. Sasa unakuaga wapi siku zote shemeji? Mimi nahangaika na kunywa tu miuji jamani, yani tumbo hili mimi.
Sikia, kanchukulia kiti kwanza nikae.
Unataka ukae shemeji eh?
Alafu mimi kuna vigodagoda mama, mimi sikai. Na matatizo ya mgongo. Kwa nikikaa hivi kidogo nakuwa kama nimeenda long tudo.
Pole. Ndio, kama unainama hivi wakati shemeji yangu bado kijana.
Au mimba kama Zuchu mama. Sasa kanichukulie kigoda kiti nije nikae, maana hapa nitashindwa kuhesabu. Unajua hesabugi hela kwenye nani haya. Pole.
Hai shemeji.
Mama.
Oh.
Afu unajua niko najiuliza siku zote. Mbona umefanana mama Sele? Yaani umefanana afu umenenepa.
Mimi
Mshiti kumbe anagharamia bwana.
shemeji.
Anagharamia nini?
Ungejua shemeji wewe sasa kuongea hivyo.
Chukulia kiti bwana.
Haya, shemeji. Haya.
Haya. Hapa nimeaba shamba.
Shemeji ya. Shemeji wewe. Shemeji, shemeji. Maskini, acha tu nicheke Mwenyezi Mungu.
Oya. Wewe. Wewe. Baba, huyo mbona kuna serenge? Wewe una matatizo ya macho eh?
Ah, matatizo ya macho wapi mwanangu? Hapa kichwa chenyewe tukipo ulu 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 kama mblesi mwanangu. Yaani kinapokwenda hata pajui, haijui hii ngoma unajua haijui inaenda wapi. Yaani hapa inatoka mbali kaka. Imeanza hivi.
Ndio.
Yaani ungejua babangu hapa kichwani huku kichwa kipo ujue nahangaika hii natafuta mabanda ya chips hapa. Na sio nayatafuta, sio kama siyaoni.
Ndio.
Na yaona ile ndipo katika process za kuyahesabu mabanda ya chips mpaka huko nitakapomalizia nimepishana mabanda ya chips mangapi?
Ah, sasa yaani hapo unafaa kufaa loko tu.
Ah, mimi nataka niyatafute mabanda ya chips kwanza niyajue. Kuanzia huko nitakapoishia. Ili mradi nikirudi huku, nikiwa narudi sasa, nijue mabanda ya chips nimekutana nao mangapi ili nikianza kuingia kukopa, najua nikianza huku kuanza kukopa siwezi mabanda yote nikihesabu. Mpaka sasa hivi nishakutana nao 10 huko.
Okay.
Sasa nataka nimalize hivi, niende huku mbele napo nikutane nitakutana na mangapi? Yaani nataka nipate idadi.
Kuna makata pale.
Yakifika 20, najua katika mabanda 20 yote kuanzia kule mpaka narudi nyumbani kweli nikose hata mtu wa kunikopesha.
Hawezi, yani watakupa tu. Yani hata kukopesha utachukua tu zile moja moja zile unakuwa unakusanya moja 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 moja.
Umeona yeye nasema naonja.
Chukua hii, mwisho siku unapata safu. Sasa mimi najikuuliza swali. Je, ni chipsi tu peke yake unaangalia mabanda? Ni chipsi tu? Yaani huna cha kunisimulia, shughuli unayo. Mimi mwenyewe nimetoka huko huko babu.
Alafu unajua nimekumbuka sio chips peke yake.
Ndio. Ndio nakuuliza wewe chipsi. Wewe una chipsi peke yake?
Na nyama.
Yaani nakuuliza.
Kataka na nyama.
Umeona?
Sema nyama yake sasa aloitaka. Na nyama ya mbuzi nusu, nyama ya mbuzi nusu kweli mtu mmoja.
Nimetoka huko huko baba. Umeona mguu? Mimi mwenyewe nilikuwa nakuangalia tu, wewe umeagizwa nini? Mimi nimetoka huko huko. Babu, hapa yenyewe nilikuwa nakimbia, Mungu alhamdulillah kama tumekutana hivi. Simeelewa? Nimemkimbia huko. Baba, nimefika pale namkuta shemeji. Shemeji, mambo, habari za saizi? Salama bwana. Akasema alhamdulillah shemeji, nimepata mtoto na sauti inatoka vizuri, unaonekana umeshiba wewe.
Yeye.
Nimejipalia mapaa baba. Kumwambia umeshiba. Kwanza sijashiba shemeji. Hapa yenyewe nina njaa. Nataka kuku saba, nataka chips mayai.
Tray 6, sio nataka nyama ya paja ile kubwa, lile paja ile la ng'ombe, anataka mbuzi 60, anataka sijui kachori, anataka ubuyu, ukwaju, sijui nini. Nikamwambia shemeji, unataka kutoa, yaani una mpango wa kufungua genge duka eneo hili? Hamna, nimejisikia kula. He, he, heyo, amejisikia kula.
Moto kaka.
He, baba pole.
Kaka, watu wanakaukiwa damu lakini mimi nakaukiwa nyama pale kaka.
Kweli naona
Yaani watu wanakaukiwa damu hivi kwa, lakini mimi nyama. Kila siku nina kazi ya kukauka nyama kaka.
nyama.
Yule mwanamke mimi atakuja kuniua. Ila mimi sababu moja ndio vile nafikiriaga yani.
Mimi
Ni ile mimba yule mtoto yule, akili ya yule mtoto au akili ya yule mtoto alikuwa yule mtoto, mbona akili zake hii ukizichanganya ndo zinanipelekesha vile, au ameamua tu maskini ya Mungu kunikosesha amani tu mtoto wa mwanamke mwenzake.
Mwanamke mwenzake watu wawili wale, wapo wawili baba usofie. Ila sio swala. Mimi bwana nimemkimbia, kazi unayo, mimi nitegemea nikikuona hapo utakuja na paja, utashikilia paja, maana kalisisitiza kweli paja. Baba mimi haijaingia hiyo. Sasa ili nikuokoe. Nimekuja hapa plani, nina bonge la plani na bonge la hela nataka nikupe, na hela ninayo mfukoni hapa, ukinikubalia tu na bonge la dili ambao ukinikubalia tu mimi hapa ninakupa hela humu ndani.
Dili la hela hilo. Hilo dili.
La hela dili.
Sasa hapa kama ile bangu sichelewa haraka haraka mwanangu, fanya mpango haraka haraka, hata hilo salio mimi unipe kwanza nikarekebishe kwa yule mwanamke, afu mambo mengine yataendelea.
Ngoja nibane kabisa ili nikuonyeshe kwamba bila makubaliano huwezi kutoa ile dili. Na dili hapa itakusaidia wewe kulipa madeni yako nyumbani, school fees zile za kula.
Sasa unaonaje, nisikilize kabla hujaongea hilo dili. Ungefanya hapo ungenipa mwanangu hata 5,000 kwanza. Alafu tu tungeendelea kuongea.
Haina vizuri, sio mbaya kwa kushoto babu, kaa mbali na mimi, nishakwambia hapa tunaongea mpaka tukubaliane. Hujakubali kaka, nikupe 5,000 umefanya kazi gani? Umefanya kazi gani?
Basi kaka, twende kwenye dili.
Haya, twende sasa kwenye dili. Haya, safi sana. Safi. Babu, ipo hivi. Hapa nilipo nimetoka nimekutafuta mguli wa kuja kwako, nataka nipate mafunzo. Nikisema mafunzo na maanisha mafunzo ya ngumi. Wewe unakujua babu, usijikae unanikalia kushoto. Mimi naongea na wewe hapa, namjua naongea na nani? Naongea na Master Saido. Naongea na Master mwenyewe. Najua hapa naongea na Master Shivo. Kwa nataka mafunzo, mafunzo ya ngumi. Kuna mchongo wa hela nimeupata bro, wa hela ndefu. Pata hapa, zigo la pata huku. Kuna mdosi kajichanganya akajua mimi najua kupiga ngumi, kumbe sijui kupiga ngumi. Sasa nataka unifundishe. Na ukikubali baba, na hela nakupa hapa hapa. Ninayo.
Hiyo hela hiyo.
Umeona?
5,000 hiyo hela hiyo. Hiyo nikipiga hesabu hiyo. Mimi najua hela nakula yeye peke yake.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini nikiona uhakika kuipata kila siku hata kila yeye peke yake. Ah, hiyo imeenda, mimi mwanaume.
Na hapo ukikubali nakupa 5,000 advance.
Sasa hivi hapa.
Yaani ukikubali kwanza. Kitendo cha kukubali tu nakupa 5,000 advance.
Sasa kama 5,000 unanipa, wewe nipe, kwa sababu mazoezi hatuwezi kuanza saa hizi, hatuwezi kufanya saa hizi. Umeniona, nisikilize kwanza. Usitake kunikatisha. Mazoezi hatuwezi kufanya sasa hivi, cha kwanza. Wala hatuwezi tukashiriki chochote saa hizi, cha pili, kwa sababu hapa ndipo tayari radio call pale hapo usimuone na selenge nyingi. Hapa baba anatafuta viazi na nyama.
Sasa
Umeona? Kwa hiyo ukinipa 5,000 umeokoa sehemu fulani. Kwa hiyo nipe 5,000 ili mradi mimi niendelee na selenge zangu.
na safari. Wewe jamaa ulikuwa dude? Ulishakuwa dude mitambo ile ya kuibaiba kwa mdomo nini? Baba upati kitu hivi hivi. Nimekwambia hivi, naomba tusikilizane sawa? Usijifanye una masikio. Naongea na master, mimi nataka huduma nikulipie hela, na ukikubali ba mdogo kunifundisha mimi, ukiwa unanifundisha ba mdogo mimi nakupa 5,000 5,000 kila mafunzo. Na hiyo ni hiyo kwenye mafunzo. Na nikishinda mimi ba mdogo, kuna bonge la zawadi.
Sasa umeona unakuja vizuri sasa hapo kwenye 5,000 5,000. Unaonaje uanze nayo sasa hivi? Nitie 500 kwanza.
Umefanya kazi gani? Hilo ndo tatizo, kazi ulofanya mpaka 5,000 nikupe bro. Mimi najua una shida, unataka kununua viazi, ila ndo hivyo brother. Yaani haiwezekani unifundishe nisikupi hela.
Naona baba kama hapa anakuwa pagumu. Basi tuseme hivi, tukutane Leba.
Leba? Ama leba?
Si Lebanoni?
Za kunichanganya, ndio kusema mwanangu mimi niende leba nikazae. Safi. Safi, sawa. Kama ndo hivyo leba, na mimi naomba tukutane leba. Kwa sababu gani ujue? Mimi naomba tufanye hivi. Nataka hapa ninapambana na ningewish sana wewe ndio ukaone.
For sure yani ningewish sana wewe uje ukalione mimi ninapopigana, ili ninapopigana pale uangalie mimi na madhaifu gani hapa na pale, na tukienda kule mimi nakupa 5,000 sasa hivi hapo. 5,000 ipo hii hapa Lebanoni, na hamna haja kufika Leba la wapi. Tulia kaka. Ile
Sasa utoe tu 5,000 kabisa. Mimi nimekwambia tukutane Lebanoni, umeona? Tuende tukutane Lebanoni. Sikudanganyi. Mimi saa hizi hapa bado na selenge zangu nyingi kama hivyo, naweza nikaenda mpaka nimalize mambo yangu huko chini huko, umeona? Mpaka nimalize nihakikishe kwanza yule bidada kwanza amekaa fresh, ndio mambo mengine anafuata. Wewe lete tu 5,000. Wewe lete tu. Kunjua nafsi.
Yule mwanamke kwanza ulimtoa wapi?
Wa Milembe.
Eh? Wa Milembe? Ah, yule atoki kwetu yule kaka. Umemtoa wapi yule mwanamke? Na kuonea huruma kwa vile tu damu yangu, utakuwa ticha yangu, lakini kiukweli yani
Umeona hapo sasa. Asa mwanangu leba.
Brother leba ujue.
Tukutane Lebanoni.
Oa mimi mwanangu kupigana sijui ni dhulumu 5,000 yangu ba mdogo na kuja kuchoma moto kipapu nani yule mimba yenyewe nenda kuitoboa toboa.
Unaona hapo fresh bwana, unajua life ni kulalani shida za kitani.
Tunazijua mwanetu.
Kwani asijua ni nani? Airudi huku nenda hivi.
Oa chizi. Wame?
Huyo.
Oya sema wewe uko sawa wapi wewe uko nenda hivi?
Ah, mabanda chips nimeacha kibao. Huko sina shida nayo tena. Hapa tayari shapata.
Nenda kanunue maembe na nini?
Tafuta nzito. Tafuta nzito. Nzito. Tumia akili, tumia akili. Akili, akili, tumia akili. Angalia na macho. Macho. Mweupe tu huyo. Akili na macho mweupe tu. Vipi kaka? Iko sawa? Iko sawa? Ah, nakuuliza tu, nakuuliza uko sawa? Uko sawa? Ah, nakuuliza tu kaka, uko sawa? Angalia macho lakini. Akili na macho. Mweupe tu huyo.
Uko sawa?